Ndugu yetu wa damu Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya. Leo hii nataka nikutahadharisha na nikupe habari kuhusiana na Wakenya wachache wanaotaka ama kupanga mipango ya kuvuruga uchaguzi wa Tanzania. Nao si wengine, wanajulikana kwa jina la Kenyan Human Rights Commission, wako hapo nchini Kenya. Ilikuwa ni siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 tulipokutana na habari kutoka katika gazeti la The Standard la Kenya iliyoripotiwa na Bwana Mwangi Maina, ripota huyu kutoka kule nchini Kenya, iliyosomeka Tanzania Panel of Eminent Personnel Launched Ahead of October Polls. Taarifa hiyo iliyoratibiwa na kupikwa na kituo cha Kenya Human Rights Commission ni taarifa ambayo imejaa taarifa za uongo na wala zisizokuwa na mashiko kwa mtu yeyote yule atakayesoma. Na kwako unayetaka kuipitia leo hii, tafadhali nenda ukaangalie katika linki hii ambayo tumekuwekea ili uweze kujisomea na kujionea kile kilichoandikwa. Lengo kubwa ya ripoti hii ni kutaka kuiruhusu Kenya kutumia ardhi yake ili kuweza kuangalia uchaguzi wa Tanzania kupitia taifa la Kenya. Na huku sababu kubwa inayowafanya washindwe kwenda Tanzania eti ni kile kinachoonekana hapo kilichozungushiwa na wino wa manjano, eti ni kutokana na kutokuwa na hali ya utulivu wa kisiasa nchini Tanzania. Ripota wa ripoti hii Bwana Mwangi Maina, jambo kubwa ninalotaka kumweleza ni kwamba sababu zilizofanya Wakenya wasiingie Tanzania na Watanzania wasiingie Kenya zinafahamika na hazihusiani na masuala ya hali ya utulivu nchini Tanzania, hasa kwa swala la kisiasa. Inafahamika siku chache zilizopita nyuma, Wakenya walikuwa ni wa kwanza kuizuia Tanzania kuingia Kenya. Walipotoa nchi zinazoruhusiwa kuingia katika taifa la Kenya, waliiondoa Tanzania hasa katika kipindi hiki cha korona, na huo ndio ukweli. Ripota wa gazeti hili Bwana Mwangi Maina pia nataka nimwambie hakuna Mkenya mjinga wala Mtanzania mjinga. Haya unayoyaandika hapa, wewe mwenyewe unafahamu deep down ya kwamba unaandika taarifa za uongo ili kuhalalisha wizi wa fedha kama mlivyofanya katika kipindi cha korona, ukishirikiana na kituo cha Kenya Human Rights Commission. Ninalotaka kuwatahadharisha ndugu zangu wa Kenya Human Rights Commission, watafute kazi nyingine, lakini kwa ufasihi zaidi waende waangalie historia kati ya Kenya na Tanzania katika vipindi vyote vya uchaguzi, ni wapi kulikokuwa na kasoro. Tatu, leo hii ni siku ya takriban ya 11 toka kuanza kwa mbio za kampeni nchini Tanzania, na hatujasikia lolote linaloashiria kuvunjika kwa amani katika masuala haya ya uchaguzi nchini Tanzania. Swali kubwa tunalojiuliza, Kenya Human Rights ni mapenzi gani walionayo na Tanzania mpaka kuanza kusambaza taarifa za uongo? Lakini swala la pili, hawa Kenya Human Rights mnayo kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha haki za Wakenya hazinyang'anywi na wala hazipokwi kama tulivyoshuhudia kipindi cha mapambano ya korona. Jambo la nne ama kazi ya nne ambayo Kenya Human Rights wanatakiwa waifanye ni kuhakikisha wote walioiba fedha za Wakenya zinazoweza kuwasaidia katika masuala ya korona wanakamatwa na wanawekwa ndani haraka iwezekanavyo, na si kuanza kushughulikia masuala ya taifa la Tanzania, maana hayawahusu. Kazi ya tano na ya mwisho ni kutaka Human Rights nchini Kenya kushughulikia masuala ya mgogoro yaliyopo kati ya Kenya na Tanzania yanayowazuia wafanyabiashara wazalendo wa Kenya na Tanzania kutokuwa na amani ya kutumia ndege eti kwa sababu ya mgongo wa korona, hali hata korona yenyewe haipo. Mwisho ni waombe wa Kenya na Watanzania wasikubali kurubuniwa na vyombo hivi, maana hizi taasisi zote ni mali za wakubwa zinazofanya kazi kwa manufaa yao na wala si manufaa ya Wakenya wala Watanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kenya. Simon Mzwanda, TanAfrica.